Nisipepese maneno kwa sababu siku hizi tunaishi kwenye maisha ambayo digital platform ime take over. Content is everything. Yaani kokote unapokuwepo, ukiwa kwenye gari ni content unarekodi, ukiwa wapi unarekodi, content ndio inauza. Kwa ili upate content itamshawishi mtu kutazama, lazima uwe na Tecno Spark 20. Na mimi hii nisipepese meno, ni balozi wenu Mwambino, si ndio? Balozi wenu si Mwambino Airtel. Kwa hiyo namshauri Mwambino, ametoa nyimbo lakini picha zake alizopiga hazina ubora. Picha alizopiga Mwambino hazina ubora. Sasa kwa sababu Airtel wako hapa na wewe ni balozi, hebu njoo, naomba mumpeleke. Mimi nitailipia kwa gharama yangu, nitalipia. Naomba ulimwengu, naomba kwa gharama yangu Tecno Spark 20 mpelekee Diamond Platnumz, ni balozi wa Airtel, mpelekeni. Mimi nailipia kwa pesa yangu, nailipia kwa pesa yangu kwa sababu picha zake sio ng'aavu.
Ni shilingi ngapi unalipia?
Nalipia, inauzwa shilingi ngapi? Nailipia hapa hapa, kwa sababu msije kusema oh, namkabidhi dada hii, mpelekee balozi wenu, chukua mpelekee balozi wenu na nalipa advance, nalipa advance, nyingine nakuja kwa sababu nimetoka nimechange airport.
Ni bei gani? MWIJAKU 600,000 hiyo simu. Lipia kabisa. Sio baadaye upate hayo maokoto umeshapata.
Sipati, nimelipa advance, mpelekee ili apate picha zenye ung'avu.
Hiyo ni shilingi ngapi MWIJAKU?
Anatumia Airtel. Hii ni kama 500,000.
500,000.
Kwa hiyo nyingine ambayo nitaileta.
Bado 100,000.
Kwa hiyo hii utamkabidhi ili apate picha zenye ung'avu.
Kwa nini usingepeleka mwenyewe?
Mimi sasa hivi na mambo mengi, yani niache kwenda kusambaza viatu nikae nimpelekee mtu mmoja kweli? Nitakuonekana nimetumia muda vibaya. Yani niache kuwafuata vijana wenye vipaji nipeleke kwa mtu mmoja.
Si unamshawishi kuhusiana na simu.
Ndio maana nimemchukua mwakilishi wake, anampelekea simu yake, nimeshainunua mimi kwa pesa yangu. Swali lingine. Habarini za mchana, niwapongeze binafsi kwa namna wingi mliojitokeza, inaonyesha kabisa mpo tayari kusapoti vilivyo vya kwenu nyumbani kwenu. Mimi nimetokea Ivory Coast. Sasa hivi unaona hapa nimetua moja kwa moja na Emirates nikitokea Ivory Coast, lakini tulitua Ghana, tukaanguka Dubai, nimekuja moja kwa moja hapa. Nilipopokea simu ya jambo hili la kizalendo la kuinua vipaji, nikasema hapa hakuna haja ya kupapasa, kusema niende nyumbani sijui nikapumzike, hivyo vitu sio vya kufanya, kwa sababu mnachokifanya hii naweza nikasema ni zaidi ya CSR. Mheshimiwa Rais siku zote amekuwa akionyesha watu, nendeni tukawashike mkono wenye uhitaji. Nimekaa Ivory Coast takriban wiki moja na nusu, nimeona serikali inavyoshika vipaji vya mtaani. Kwa hili niwaambie Tecno, hongereni kwa muunganiko wenu na Airtel. Tunakwenda kuokoa vipaji na tunakwenda kutengeneza future ambayo italeta tija kwa taifa letu. Pongezi kwenu, hongereni sana ndugu zangu waandishi.
Asante sana.
Tunaposema CSR ndio hii, tunakwenda kuzunguruka nchi nzima, nikiwemo mimi mteule pekee kwenye kampuni bora ya Tecno nchi nzima, kuhakikisha tunawafuata watoto mtaani wale ambao wanacheza. Mnakumbuka michezo yetu ya zamani, mpira wa maraironi ule, basi kuna vipaji vipo kule, basi tunakwenda kuvifata kuhakikisha wanapata viatu vinaweza kuwasaidia kutimiza ndoto zao, kwa sababu hata Samatta nimekaa nimeongea naye Ivory Coast, Msuva anaambia nilikuwa na ndoto kubwa, leo ndoto yangu imekamilika na umri wangu ukiwa unaenda jioni. Samatta anasema maneno hayo. Laiti kungekuwa watu kama Tecno mmejitokeza mapema, manake mtu kama Samatta au Msuva tungeweza kuwatumia muda mwingi, lakini walipambana na familia zao, hela kidogo nunua ugali, hela kidogo kidogo nunua socks, nunua mkate. Lakini Tecno mfano angekuwepo, tungekuwa na kina Samatta wangapi?
Wengi sana.
Sasa kupitia kampeni hii ya kwenda kuibua vipaji na kwenda kuvitunza vipaji, kwa msaada huu wa viatu tunakwenda kutunza vipaji vyenye tija Tanzania.
Kabisa.
Niwaambie tu sasa, hii kwetu sisi wa Tanzania, kwa sababu Tecno na Airtel wao wameungana kupitia 20 Tecno 20 Spark. Sasa sisi tunashiriki vipi? Ni sehemu moja tu kuunga uzalendo huu, ni sehemu moja kuhakikisha tunanunua simu hii ya Tecno 20 Spark. Niwaambie tu, mimi nilikuwa naishika wakati madam unaongea kitu kimoja, wote mmesahau kukisema. Wewe umezungumza kuhusu GB ukinunua, wewe umesema kuhusu upana wa kioo, kamera yake, lakini smoothly unapoishika, yani sio tu nyepesi, lovely one, una feel umeshika simu.
Nyepesi.
Unajua kuna watu tunashika simu tunashika hivi, nikwambie tu hivi. Unajua kwa nini? Kwa sababu muonekano simu haina, lakini angalia hii 20 Spark Tecno, yani unashika una comfortable. Yani ninaweza hata nikiwa nimekaa, kwa sababu nimekaa mi VIP, nilikaa benchi moja na wachezaji wakubwa kule utaki ulikuwepo, yani ukibisha wewe ulikuwepo Ivory Coast. Drogba anakaa ananitazama, alafu anaangalia kitu ninachokipokea hivi, alafu unageuza hivi, maksudi unaifanya ili yaone simu gani.
Kwa sababu simu ina hadhi, kwa sababu mimi nakwenda tena fainali kule.
Ndio.
Nakwenda, nimekuja kwa sababu hili mnaolifanya la kizalendo ni kubwa. Tunarudisha kwa jamii kwa jambo lenye tija. Sasa sisi wakati wetu wa Tanzania kwenda kununua hizi simu, na endapo utanunua hii simu, kwenye hii simu utapewa kadi. Kutakuwa na kadi ambayo kadi itakuwezesha kuandika ujumbe kwa yule mtoto ambaye atakwenda kupata kiatu. Maanake kila mtoto tutakayempa kiatu kutakuwa na ujumbe wa wewe ulionunua simu uliuandika. Mfano mimi hapa nitamwambia hivi, mimi nikinunua hii simu nitaandika maneno matatu: focus, focus, focus.
Ndio.
Maneno Focus, focus, focus.
matatu.
Kwa nini nimeamua kuja na maneno haya? Yatamtia nguvu. Kama kiatu unacho, uwanja tayari, serikali viwanja vya wazi vipo. Tecno amekuwezesha kukuletea kiatu chenye tija. Wewe kazi yako ni moja, ni kufocus, kuacha maneno ya pembeni. Kama mimi niliweza kujenga gorofa la bilioni 1.4 kwa kutumia msemo huu tu, focus, focus, focus. Miezi 9 nimejenga gorofa. Kwa hiyo na hakika mtoto huyu anakwenda kuandika, kutengeneza ndoto yake ya kesho kwa kutumia msaada huu mdogo. Kwa hiyo maneno utakayoandika wewe ambaye utanunua hii simu ya Tecno Spark 20, utamwambia maneno mazuri ya kumjenga ili kuweza kufikia malengo. Ndugu zangu wa Tanzania, kuna watu tunakaa nao mitaani, unasikia mimi nasaidia, mimi nasaidia. Yaani mwanaume unasimama unakaa kwenye media kama hivi, unafurahia, unaambiwa nitamsomesha mtoto wako. Alafu mwanaume mwenzio anakuambia nitamsomesha mtoto wako form 5 na form 6. Unajiuliza utalipa nini? Yule alipaswa kusema nitaisaidia Tanzania.
Ndio.
Kama Tecno mnavyosema, tunakwenda kusaidia Watanzania. Sio mtu unakuja unasema nitamsomesha mtoto. Kuna mtu mmoja amekaa analegea, mwanaume anakaa kwenye kiti eti nimepata pongezi kuwa huyu bwana atakwenda kumsomesha mtoto wangu. Wewe mwanaume mwenzio anakwenda kumsomesha mtoto wako, utamlipa nini? Alafu mwanaume mwenyewe mweupe na tunajua sifa zao, sasa utamlipa nini? Lakini angalia Tecno leo tumekuja kwa staili gani? Tunakwenda kusaidia vizazi vyetu, sio mmoja hapa. Hatusemi individual, tunasema group. Maana tukifika uwanjani tukiwakuta wanacheza wote, nchi nzima tunaenda kuwapa viatu. Na mimi nitakuwa ushuhuda katika hiyo mikoa ninayokwenda na kwenda kuhakikisha kila kijana mwenye kipaji anaandika historia kupitia Tecno. Nyinyi watu wa nguvu kabisa. Mungu awape maisha marefu. Na light Tecno ningekuwa na nyinyi mapema. Kwa hichi mnachokifanya ningeweza kujenga gorofa moja, kwa sababu watoto wenye vipaji wajikae waishi. Kwa sababu mmeshafungua ninyi, mmeshafungua. Kwa sababu gorofa moja ni bilioni 1.3. Nyinyi mnasambaza viatu nchi nzima. Nikienda kujenga gorofa Morogoro, tofali bei rahisi pale. Nyinyi mkiwapa viatu, mimi nachukua naweka sehemu. Wanawake wana uhakika wa viatu. Alafu nina uhakika ya simu kwa rekodi wanavyocheza mimi mwenyewe. Na posti uraiani. Mama anaona Daktari Samia Suluhu Hassan, kipenzi cha Watanzania. Anasema hawa kushika mkono. Kwa hiyo watu mkiona mnabarikiwa Tecno wasishangae. Mnabarikiwa kutokana na matendo mnayoyafanya yanaleta tija kwa jamii. Mungu aendelee kuwahifadhi, Mungu aendelee kuwatunza Tecno. Na nina uhakika kwenye finali Airtel na Tecno twendeni pamoja. Twendeni pamoja Ivory Coast, Cote d'Ivoire. Tukaiangalie finali kwa sababu baada ya miaka miwili na sisi tunaandaa.